Hapana, siwezi kuzungumzia wapi palikuwa tatizo. Kuna vitu vingine ni kwa ufundi zaidi. Nafikiri kocha Morocco anaweza kazungumzia hilo. Ila mimi kwa upande wangu nimeona game ilikuwa nzuri. Wachezaji wamepambana kadri ya uwezo wao, ila matokeo pia sometimes tunamwachia Mungu. Mungu amepanga matokeo yake iwe bila bila, basi tutajipanga katika michezo ambayo iko mbele yetu. Kuna mchezo mwingine tarehe 10 tunacheza na Guinea. Ipo tena kubwa tu, mimi naamini hivyo kwa sababu hata ukiangalia tumecheza kama mara mbili au mara tatu sikosei. Tulikuwa tunaanza hivi hivi kwa kusuasua, lakini mwisho wa siku tulikuwa tunamaliza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji ambaye anachaguliwa timu ya taifa ana deserve kuwepo, na kila mchezaji ambaye yupo timu ya taifa ana uwezo kufanya kitu ambacho Mtanzania akiona anasema kweli huyu alitakiwa awepo. Kwa hiyo mimi naamini wachezaji wote waliokuwepo, waliocheza mechi ya leo na ambao hata hawajacheza, lakini wao ndio wametuwakilisha mechi ya leo. Lakini bado tuna michezo mingine mbele yetu ambayo tunahitaji kupata matokeo ili tuweze kusogea zaidi. Hapana, hayo nafikiri ni mashabiki tu wanaongea, washanizoea labda kuniona kila mechi nacheza. Ila kwa upande wangu naweza nikasema hao waliokuwepo leo wametuwakilisha vizuri tu. Kweli kuna nafasi ambazo kila mshabiki au kila Mtanzania anatamani kumuona Msuva, anatamani kumuona Samatta, lakini timu ya taifa ni ya kila mtu. Yoyote ambaye anastahili kuwepo, basi kwa wakati huo kocha amechagua, basi tuheshimu maamuzi yake ambayo yeye ameyachagua. Mimi nafikiri kuna mpira, unajua sasa hivi mpira umebadilika. Mpira anaweza mtu akafungwa nyumbani na anaweza akafungwa pia kokote pale. Kwa hiyo mimi nafikiri tusiwabeze Ethiopia kwamba ni timu ndogo au iko chini yetu. Tumeona leo walivyocheza. Hatuwezi kusema ni timu ndogo au wapo chini yetu. Mimi nafikiri kuna mpira chochote kinawezekana. Kikubwa sisi kwa upande wetu kama Tanzania inabidi tuangalie wapi tulikuwa tumekosea, lakini hayo yote benchi la ufundi wameona, naamini watarekebisha kwa upande wao wao wenyewe. Lakini pia tuna mchezo mwingine mbele yetu sio mbali, ni tarehe 10 tunacheza na away. Kwa hiyo hakuna watu wengine ambao watakao kuwepo zaidi ya hao waliokuwepo, labda kama kuna maongezo mwalimu ataangalia wapi aongezee, ataongezea. Ila kikubwa ni kuangalia michezo ambayo iko mbele yetu. Hapana, kikubwa tu nilichoambia mimi ni kwanza, unajua kwa sasa hivi umetoka kwenye game, huwezi kuanza kuambia vitu vingi. Mimi sio mwalimu. Mimi ni mchezaji kama wao. Kwa hiyo kuna majukumu mengine huaga na waachiaga viongozi kama viongozi, na mimi kama mchezaji kikubwa nimewapa pole kwa sababu najua maumivu ya uwanjani ya kukimbia. Kwa hiyo nimewapa pole. Basi kikubwa tuangalie mechi inayokuja.
Sabora TV.